Sama eti apunguze ubabe. Huyu anajifanya Maduro, anajifanya Maduro bana, usenge huyo bana. Ii, ii. Mimi niko pale chini nalisikiliza. Imagine mtoto la kiume. Imagine ndugu zangu, imagine mtu ananizidi mimi mwenyewe, yule Sulemani anaweza akawa ananizidi hata miaka 15 kabisa, limepanda live linalia. Ii, ii, ii. Mimi naambia mimi huyu Sama, Sama analeta mambo ya kika, Sama mgombanishe, Sama na hasira, Sama apunguze hasira. Nikasema kama huyu ni mtoto wa kiume anaachama mdomo analia hivi, usikute hata mchonyo naye huko chini unaachama. Unapata wapi nguvu ya kumlilia Sama? Unapata nguvu alafu wewe unatuandikia hapa chini eti achaneni naye tutakupiga broku. Hujasikia tulivyotukanwa huko? Hebu tulia. Hao wanaburuzwa dakika 5 alafu tunaendelea. Alafu hii kuwabaruza hii tunaita watu. Kama mjue hapa mimi nacheza na psychology. Watu wanapenda ugomvi, tunataka tujaze watu hapa afu tuendelee na nondo. Nyewe acheni, najua ninachokifanya. Mlikuwepo, mlishuhudia. Suleimani alikuwa anaongea. Haya, kuna siku amepandishwa ile dada anaitwa Mama Mkwe. Mama Mkwe alikuwa anabishana na dada mwingine hivi kuhusu michango na Malcolm. Amepanda yule mama mkwe, eti Suleimani akapanda. Yaani walikuwa wanabishana watoto wa kike ile live. Walikuwa wanabishana ni watoto wa kike. Li mwanaume linapanda kabisa. Mama mkwe ni tapeli, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi. Ii, kumamake, wewe ni mwizi tukwambia tu. Mimi nilikuwa chini nikakomenti. Mbona hapo wanabishana ni watoto wa kike kwa watoto wa kike? We Suleimani, si unyamaze, mute mic. Mwanaume unakuta wanawake wanabishana. Eh? Unajiita mwanaume umekamilika, umepewa makende yote kilo 10, umepewa makende yote sijui kilo 10, sijui kilo 5. Unaenda unapanda live unabishana na watoto wa kike. Alafu uje ujiri useme utakomboa nchi. Ukomboe nchi bro, unabishana na mademu mra. Utapambana na mafure kabisa hivi jino kwa jino hivi, upambane na mafure wewe. Utapambana na hawa wauaji jino kwa jino hivi, jicho kwa jicho. Kama mademu unabishana nao mpaka unalia, unabishana na akina Sama mpaka unalia. Ii, ii, sisi ndo tunaingia ground. Sama acha ubabe, acha umaduro. Ii. Nani Twaha Mwaipaya akamwambia oya, acha kulia. Hatujapandisha na tulimuita siku hiyo Twaha Mwaipaya aje kutatua huo mgogoro. Ulikuwa ni mgogoro fulani hivi. Tukamuita hadi Twaha Mwaipaya atusaidie kutatua. Imagine Suleimani akawa anaongea mpaka analia. Ii, ii. Nikasema huyu ndo aliyekuja na IQ kubwa eti mageti ya kuingilia Ikulu, watu akamsikiliza. Huyu anayefanya upuzi huu ndo watu waliokuwa wanamsikiliza ile siku kiasi kile. Nikasema ni bora tungemuita hata Mama Amina tumsikilize. Mjinga gani huyu tunakaa tunasikiliza li mtu kumbe litahira. Ile siku tunakaa tunamrespect, tunasema Suleimani ana kitu, ngoja tumusikilize. Huyu mshikaji ana kitu, ameweka kipicha fulani pale cha sijui mfalume wa wapi. Tukasema ametoka Habili, amekuja Habili mwingine. Kumbe lijinga, lijinga, akili bure kabisa. Eh? Wewe unapanda kwenye live unaanza kubishana na watoto wa kike. Suleimani, kwanza nikashangaa. Huyu ni Suleimani yule yule aliyepanda kwa Nuruvazi, watu tukampa ya time tukamsikiliza kiasi kile, au ni Suleimani yupi? Ngoja nisikilize sauti, labda masikio yangu hayajamsikia vizuri. Ndo amepanda pale anamshuta mama mkwe, anamsuta. Wewe mama mkwe, wewe ni mwizi. Mama mkwe kumsange wewe, wewe na Malcolm wote ni wizi. Inaonekana nyinyi mna deti. Nikasema sasa hili ni litoto la kiume. Unamuongelea hivyo mtoto wa kike hata kama wametapeli. Unaacha kuwaongelea akina Mwigulu wanaoiba mabilioni. Unakuja kumdhalalisha Mtanzania mwenzako tena mtoto wa kike.
Kesho ukisikia amejinyonga huko kwa sababu eh? Ni kweli ndugu zangu, ni kweli yule mtoto wa kike mnavyomkalisha vile walivyokuwa na msuta vile, na yule ni binti, hata kama walifanya hela yenyewe ti milioni na laki 8, wanamsuta vile mtoto wa kike, wanamtukana vile, wamembananisha. Nikasema hivi, angekuwa ni mwingine ana roho nyepesi nyepesi, si anajinyonga au anakunywa sumu? Hatujapoteza mtu hapa. Mtoto wa kike sio kama sisi wanaume. Hawa hawajaumbiwa mioyo ya kuvumilia vishindo, hawajaumbiwa mioyo ya kuvumilia mikiki. Yaani bora angeacha, angenyamaza, wabishane watoto wa kike kwa watoto wa kike. Mimi niko na wewe Suleimani, kwa sababu mimi hao mademu akina Boke au matakataka hao nawaacha na waweka pembeni kwanza, wakafanye usafi wa nyuchi zao. Naongea na wewe mwanaume na kunyokea wewe mwanaume, kuwa na discipline, kuwa na discipline. Ulivyotumwa kuja kutuvuruga, ulivyotumwa uje kutusiju kutuchota. Tunahitaji vijana 50 mkaingia Ikulu, ukakuta watu sisi ni wajanja, hatuingii kwenye yako kamtego kako. Umeona sasa hiyo haitoshi, uanze kutuvuruga, ututengenezee utimu. Mlianza kutengeneza utimu Patrice Lumumba, mkatengeneza utimu wa Niravu, mkaja mkatengeneza utimu PFD, mkaja mkatengeneza sijui utimu Jaki, sijui Jaki nani, ili mradi mimi Tanzania nisipate uhuru wa kupanda kwa PFD, mimi Tanzania nisipate uhuru wa kupanda kwa Patrice, mimi Tanzania niishie tu kwa One Love, tusio na umoja ili tulikomboe taifa letu. Alafu nakuja mjinga mmoja ambaye hata kabla ya tarehe 29 Oktoba 29 haukuwepo, unatuletea migogoro. Wewe na Boke wako chukuaneni mkazibuane mapua, kazibuaneni huko mapua, kazibuaneni. Narudia, hizo homa zenu zisizopona puani hizo mkazibuane huko. Sisi tu, muda tulionao ni kumsakama Samia, muda tulionao ni kulikomboa taifa letu. Hatuna muda wa kusikiliza mashoga kama wewe Suleimani. Hatuna muda wa kusikiliza hawa wasiofanya usafi wa nyuchi zao, hao akina nani, akina wanu, sijui akina nani wanaonuka visimi. Hatuna huo muda. Hivi jamani, hebu fikirieni. Hivi mwanaume kabisa mwenye makende kilo 10 au kilo 5. Hivi unaweza ukaenda ukapanda live ukaanza kupiga umbea tena. Suleimani anasisitiza eti Nuruvazi anamtukana hadi Nuruvazi eti aliwatumia na akina Redina eti video za maumbile yake kabisa kabisa. Nuruvazi anavyojitoa vile, anapopambana vile Nuruvazi leo wanamchafua eti alituma jamani, wanamtukana mpaka Tundu Lissu. Halafu huyo mseme eti ni mpigania haki mwenzenu. Suleimani kaka, sisi hatufiri mikundu. Hii ni kipindi cha Ramadhani na kwa lazima. Hatuna muda wa kupapasa makalio ya mtu. Nenda kina mafero kupapaba mizigo. Hatuna huo muda. Kaa mbali, weka pembeni makalio yako, hatuna nayo shida. Kavae pampasi huko, katafute wanaoweza hizo shughuli. Hizo shughuli sisi hatuna. Hatuna huo muda. Tena na wewe Boke, wewe ulipewa heshima umeivuruga mwenyewe. Wewe kama uliambiwa huku uje kuvuruga huku, ulitakiwa kabisa hata upotee huku TikTok ili ulinde heshima yako. Wewe mtu wa haki, wewe takataka, tunakujua vizuri. Vizuri mno. Wewe ni malaya moja hivi unaye tunakujua.
Samahani Tanzania. Tanzania.
Yaani hizo umbo tunazijua vizuri, zikae mbali na sisi.
Samahani kukuingilia kati.
Zikae mbali na sisi. Asante sana. Mimi nilitaka watu wajae hapa na nilikuwa na washona hao.
Asante.
Yaani nyinyi mwe mnaniambia tu.
Usiache. Tanzania usiache dakika sekunde moja tu.
Mwe mnaniambia tu akileta mambo ya kisenge kisenge kama.
Tanzania usiache sekunde moja tu, usiache. Nataka uendelee kuachana. Nilitaka tu kutangaza jamani, kuna mgeni anakuja hapa, naomba tukae chonjo, anakuja ndani ya dakika 10. Tujiandae na maswali, msikilizeni, ni mgeni, mtafurahi sana kumsikia, especially ambao wapambanaji wa nia ya dhati. Karibuni sana Tanzania, endelea, endelea kakangu, ngoja nikupe na kakisi.
Mi Mimi nilikuwa nawaambia hao kwa sababu wao wakituona sisi tuko kimya, wasizani kwamba hatuna maneno machafu ya kuwaburuza, wasizani kwamba hatuna lugha mbaya za kuwasema.
Endelea.
Sisi nao tuna midomo michafu. Midomo hii hii tunayoenda kuisema CCM ambayo inatuulia ndugu zetu, hatutashindwa kuwasema moja kwa moja na kuwalenga. Sikilizeni jamani, watu 128 tulioko hapa, sisi tunapambana na watu wenye majeshi, watu wenye mabilioni ya fedha, watu wenye masilaha, muda wote wanaweza kutuua. Kama tuogopi hao watu, ndo aje kuwa Sulimani, aje kuwa Boke, aje kuwa wanu sijui wanu wa haki eh? Ambaye hata yani, hebu imagine dada hosti Boke amepandisha live saa 4 asubuhi, sijui saa 2 tokea amepandisha live, mimi nimetumia simu nyingine kuwasikiliza, sijamsikia dada hata anaenda chooni kujifanyia usafi, sijasikia hata anaenda kutawaza mpaka saa 9. Mimi mpaka natoka pale kwenye ile live ya sijasikia anasema jamani, nisubirieni naenda chooni. At least akachambe akajifanyia usafi, sijasikia kabisa hata naufanyia mwili wake usafi muda wote
Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana kwa
Tanzania, subiri kidogo, subiri kidogo.
naonekana.
Antidius unasemaje? Mjitambulishe kidogo.
Okay, hongereni sana kwa kuitisha hoja au kwa kuanzisha hoja kwa ajili ya Watanzania wachache na ulimwengu mzima, kwa sababu ulimwengu sasa hivi ni wa kisasa. Lakini mimi napenda kuwasikiza, ila tu nina ushauri, kwa sababu sisi ni wanadamu na mwanadamu ameumbiwa makosa. Ukiona mtu ambaye hafanyi makosa anakuwa tayari ni maiti, ila mtu anayepumua kama sisi lazima afanye makosa. Lakini pia mwanadamu anapofanya makosa usilimlipie na wewe kwa makosa. Kwa hiyo mimi ningeomba, kwa sababu kuna watu wengi wanapitia live zenu kutazama, kusikiliza ushauri wenu, maneno makali machafu tusiseme. Jenga hoja kwa kama baba wa taifa.
Wewe. Mm-mm.
Yani kama tuna yani unaweza kujenga hoja
Asante. Nashukuru kwa ushauri wako, hata sisi tuna akili timamu, lakini kama unaona maneno makali yanakuudhi wewe, ondoka,
Tusikilize, tusikilize kaka, tusikilize, tusikilize. Sisi ni Gen Z, sisi sio wazee.
shuka.
Unajua hili bunge ni la Gen Z. Gen Z hawaogopi kima yoyote. Hawa wajinga wanatutukana zaidi ya wiki sasa, wanatuchafua.
Subiri kwanza amalizeni, subiri kwanza amalizeni wanafamilia, subiri kwanza amalizeni.
Ah, no, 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 hosti, hosti, no, no. Hebu nisikilize hosti, we niachie, niachie huyu tunawezana naye mimi. Sikiliza bro. Gen Z tulio wengi tumevurugwa. Yaani sisi tunakunyokea hata kama kwa matusi. Lengo la kuitwa Gen Z ni kuanzia kizazi cha 99.
sawa, ila mimi yani chekisio mimi, kwa sababu kama hata mimi kwenye maandamano niliandamana
Nisikilize. Nisikilize sasa.
Okay,
Nisikilize basi kaka.
au
jamani, jamani, samani, samani Tanzania, samani Antipas, mgeni wangu rasmi kafika.
Hebu nisikilize kaka. Nisikilize.
Naomba nimpandishe hapa juu, kafika. Naomba tumpe muda kidogo aongee. Kafika hapa, namtumia request, naomba apite.
Okay. Mpandishe, mpandishe, mpandishe.
Kakali, nimempandisha. Karibu sana Kaka Lienda, karibu juu. Nimekutumia request, naomba upande juu. Kaka Lienda, karibu sana, karibu sana kaka Lienda. Nisingependa kuharibu surprise hii, naomba mwenyewe ujitambulishe. Wewe ni nani na pia utumwagie madini yako na utupe update chama pinzani kilipofikia sasa hivi, na wengine wengi ambao hawajui kesi ya Lissu inapoendelea imefika wapi, na mengine utakaotaka kutuambia na kutupa hekima zako na madini yako, na watu watakaopenda kuuliza maswali, ruksa kuuliza maswali ili kaka yetu ajibu. Karibu kaka Lienda, ujitambulishe we ni nani na unafanya nini. Karibu sana, naomba ufungue microphone. Kaka Lienda, kaka Lienda upo? Karibu sana.
Asante Queen, habari za zenu wote humu ndani?
Nzuri sana, asante. Karibu.
Asante. Mimi asante. Mimi naitwa Lienda, Ni mkuu wa idara ya habari wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nimefurahi sana kuwa na ninyi hapa leo tujadiliane masuala mawili matatu. Asante.
Karibu kaka Lyenda. Najua wengi wetu hapa tunaona taarifa za habari na tunasikia, tumefuatilia kwa ukaribu kesi ya kipenzi chetu, rais wetu tunaomtambua aliyobambikizwa kesi ya uzushi, Tundu Lissu Antipas.
Mimi, wewe na yule. Sasa tukisema kesi hii ni ya Jamhuri against Tundu Lissu, napata wakati mgumu kusema ni ya Jamhuri kwa sababu hii kesi haina maslahi yoyote na Jamhuri. Kwa hiyo hii kesi ni kesi ya watesi wetu dhidi ya Tundu Lissu, ni kesi ya Samia mwenyekiti wa CCM dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo upande ule wa mashtaka ulileta ombi mahakamani la kutaka waongeze ushahidi, na obviously walitaka kuingiza mauchafu ya Oktoba 29 kumbambikia Tundu Lissu. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu akapinga huo ushahidi wa ziada kuongezwa kwenye ile kesi. Baada ya mabishano ya siku kama mbili hivi, Mahakama Kuu juzi ikatoa ruling, ikatoa maamuzi madogo, na Mahakama Kuu ikakubaliana na Lissu kwamba huo ushahidi wa ziada haupaswi kuongezwa kwenye ile kesi. Sasa hiyo kitu iliwachanganya kidogo wale mawakili wa mashtaka, wakaomba wapate muda, maana ilikuwa ile ruling ilipotolewa kesi ya msingi sasa iendelee ya wao kuendelea kuleta mashahidi. Lakini baada ya Mahakama Kuu kutoa ile ruling na ikampa ushindi Lissu, ikaamuru shahidi aletwe ili kesi iendelee. Hawa mawakili wa upande wa serikali wakaomba wapewe muda, kuwe na break kidogo, alafu watarejea. Waliomba break ya nusu saa, lakini iliwachukua kama masaa 3, masaa 4. Walivyorejea, of course hawakurejea, walivyorejea, maana mahakimu, majaji hawakuja. Wao muda ule walivyosema tunaomba break, wakaenda kufaili rufaa mahakama ya rufaa. Sasa unajua kama kuna jambo limeshapelekwa mahakama ya juu, mahakama ya chini haipaswi kuendelea na hilo shauri. Kwa wale watu baada ya kufaili hiyo kitu mahakama ya rufaa, ikabidi waje kutoa taarifa kwa majaji kwamba hiyo kitu wameipeleka mahakama ya rufaa. Basi majaji wakaona kwamba hiyo kesi sasa haiwezi kuendelea kwa sababu ipo kwenye mahakama ya juu. Ndicho ambacho kimetokea. Sasa watu wanaweza wakajiuliza hii dhana ya wao kwenda mahakama ya rufaa ni nini? Kuna vitu viwili. Kunapokuwa na ishu kama hiyo, ruling hujue ni maamuzi madogo kwenye kesi mama. Sasa maamuzi madogo huwa huwezi ukayakatia rufaa. Kwa kitendo cha mawakili wa serikali kwenda kukatia rufaa maamuzi madogo ambayo sio judgment ya ile kesi ya uhaini ni kinyume cha sheria. Yaani ni kitu ambacho hakipo kwenye mwenendo yote ya mashtaka. Na sio kwamba wamefanya hivyo hawajui. No, wanafahamu nini wanakifanya. Wanajua maamuzi madogo hayawezi kukatiwa rufaa. Lakini wao wameenda kukata rufaa. Kwa hiyo hii sisi tunaichukulia ni kama delaying tactics tu, kwamba wana buy time kama hivyo. Unaona kesi imeshindwa kuendelea juzi, imeshindwa kuendelea jana, imeshindwa kuendelea leo, mpaka mahakama ya rufaa itakapojipanga na kusikiliza hilo shauri ambalo kwa unaweza kuona ni siku zinazidi kuyoyoma, zinazidi kwenda, mwenyekiti anazidi kubaki gerezani kwenye gereza la mahabusu bila sababu ya msingi yoyote. Lakini hii delaying tactics ambayo mahakama ya rufaa, pia ukiachilia mbali kubuy time, lakini pengine wao sasa kwenda kujipanga na wanaweza wakafanya. Kuna mtu amewasha mic yake, kuna mtu anaweza kumshauri, naona kuna interference fulani. Yes, Zams, asante, asante. Kwa hiyo hiyo ni delaying tactics tu ambayo wameifanya wajamaa ili kuichelewesha kesi, lakini pia inawezekana wamefanya hivyo ili kujipanga, kwa sababu hakuna ushahidi wowote wa maana uliokuwa unazidi kuendelea kuja. Walisema wana mashahidi zaidi ya 30, kama 30.
Lakini unaona ilivyofika shahidi wa sita kwenda wa saba, kila shahidi anayekuja anaongea vitu vile vile, na wengine wanaokuja wanaharibu kesi, yani kama wanauharibu ushahidi wa mtu aliyetangulia. Mfano yule kijana ambaye alikuwa anatokea Songea, yule kijana aliyetokea Songea alitajwa kwamba yeye na mwandishi wa habari wa Jambo TV waliitwa Dodoma kwa afande mmoja, nadhani anaitwa Swila, kupeleka huo ushahidi, na wao kuna vitu wakavizungumza. Lakini huyo dogo alivyokuja mahakamani siku ile, ambaye alikuwa ni shahidi wa kificho, alipobanwa akasema mimi sikuwahi kwenda Dodoma na sikuwahi kukutana na afande Swila. Kwa kitendo cha yeye kusema vile, maana yake ule ushahidi ulioletwa wa afande Swila kwamba yeye ndo aliletewa video na Jambo TV na huyo dogo unakufa. Kwa hiyo nadhani upande wa mashtaka waliona kwamba wanavyozidi kuwaleta mashahidi wanazidi kuiharibu hii kesi. Kwa hiyo hii kitendo cha kuipeleka mahakama kuu, mahakama ya rufaa, nadhani ili wajipange, wajue nini wanakifanya. Huo ni muhtasari wa kesi ambayo inaendelea, lakini watoe hofu huko mahakama kuu, mahakama ya rufaa wataangukia pua, kwa sababu sheria haitaki maamuzi madogo yakatiwe rufaa. Kwa hiyo obviously mahakama ya rufaa itawarudisha, nendeni mkaendelee na hilo shauri kule mahakama kuu, na maamuzi ya mahakama kuu yaheshimiwe, kwa sababu haya hayawezi kukatiwa rufaa. Labda msubiri mpaka kesi iishe, mkatie rufaa kesi nzima, kwamba hiyo kesi iliendeshwa ndivyo sivyo, lakini sio maamuzi madogo kuyakatia rufaa. Hilo moja kuhusu kesi. Jambo la pili ni kuhusu, umeniuliza kuhusu hali ya chama, mwenendo wa chama na vitu kama hivyo. Chama kipo imara. Japo wote mnafahamu kwamba tunapigwa mishale mingi sana na watesi wetu. Tunapigwa mishale mingi sana na CCM na serikali yao wakitumia vyombo vyote vya dola. Mnafahamu chama Juni 10, Mahakama Kuu kwenye ile kesi ya Said Issa Mohamed na wenzio wawili ya mali za chama lilitoka katazo la chama kuto kufanya siasa, katazo ambalo ni haramu kabisa. Katazo lile huwa linadumu kisheria, linadumu kwa miezi 6. Kwa maana hiyo, kwa miezi 6 kama lilianza Juni 10, ina maana mpaka Desemba 10 liliisha muda wake. Na upande wa mashtaka, kama walikuwa wanataka kuendelea kunufaika na katazo hilo, baada ya miezi 6, yani Desemba 10, walipaswa kuomba mahakama iongeze muda wa zuio. Na sisi tukanyamaza kimya, tukijua kwamba tusije kuwashtua mpaka muda wa kukata rufaa ulipofanyaje, kwa kupata hiyo nani hiyo tunu ya kuongeza muda ulivyoisha, ndio tukatoka na kusema kwamba chama sasa ni ruksa kufanya siasa kwa sababu ile katazo limesha lapse, limeshaisha muda wake. Kwa hiyo sasa hivi kisheria Chadema ni ruksa kufanya shughuli za siasa, kutumia mali za chama ruksa. Sasa zinaweza zikaingia siasa kama mnavyojua, ubabe wa mapolisi wanaweza wakaelekezwa kuzuia mikutano na kuzuia shughuli zozote za Chadema, lakini kisheria Chadema tuna ruksa ya kuendelea kufanya shughuli za chama kwa sababu lile katazo lilishamalizika muda wake. Hicho ndicho ambacho mimi ninaweza kusema. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuunga mkono chama chetu. Tunaomba muendelee kujisajili kama wanachama wa Chadema ili tutengeneze jeshi kubwa ambalo litaweza kuleta mabadiliko kwenye taifa letu. Nitakutumia namba Queen, nitakutumia namba inbox, ni namba fulani ya WhatsApp. Hiyo namba ukiandika neno hello au ukiandika neno hi kwa WhatsApp kuelekea namba hiyo, utaletewa ujumbe wa kufuata taratibu kwamba kama unataka kuangalia wanachama wako bonyeza 1, ukitaka kujisajili wanachama bonyeza 2. Kwa hiyo utabonyeza namba kwa kadiri wewe unataka nini. Kama ni kujisajili utabonyeza, kama umeambiwa namba 2 utabonyeza namba 2. Itakudirect kwa kujibu hivyo hivyo na yenyewe inakujibu mpaka utakapopata namba ya wanachama CDME. Tunaita CDME.
Asante sana Mugenda. Oh, umerudi, okay.
Okay, kwa hiyo nitakutumia namba Queen, au unaweza ukashare na watu hapa ili waweze kujiunga. Ukishajiunga na kupata hiyo CDME basi App, Chadema Digital App. Utaingiza hiyo namba kama ndio username, utaingiza password yako, utakuwa umelogin kwenye account ya hiyo app ya chama, utaupload picha yako na utaikuta kadi yako pale ya wanachama. Inategemea sasa unataka kadi ya aina gani. Wanachama ni shilingi 2500 kwa mwaka, lakini kuna kadi za madaraja kuanzia shilingi 5000, 10,000, 25,000, 50,000, 100,000, 200,000 na 500,000. Inategemea wewe unataka kadi ya hadhi gani. Nashukuru sana kwa hilo.
Asante sana Lienda. Kabla hujauliza swali Siasa, na mimi na maswali mawili Lienda. Swali la kwanza, je, chama cha Chadema bado kinashikilia orodha yake ya mageuzi muhimu, yani mageuzi ya uchaguzi kama vile tume huru ya uchaguzi kama masharti ya kushiriki katika michakato ijayo ya kidemokrasia? Alafu pia je, unajua Gen Z sasa hivi tuna movement kubwa sana na sisi tunajaribu sana kuweka michango yetu kwenye kuhakikisha kwamba tunaiondoa hii serikali madarakani na kupata tume huru, kupata katiba mpya na angalau serikali ya mpito. Kuna mikakati gani mnadhani Chadema tunaweza kufanya, Gen Z na Chadema kama chama kikuu cha upinzani, licha ya kutojiunga kwa mfano kuwa wanachadema, wengine ambao labda bado wanauoga kujiunga kwenye vyama vya siasa, au wengine ambao wanataka kufanya kwenye ile kadi ya independence kwamba wanataka kuleta mabadiliko lakini bila kuwa na affiliation ya chama chochote? Wewe unadhani kuna mikakati gani tunaweza tukaungana mikono, Gen Z, Chadema, maana wote tuna mlengo mmoja, wote tuna ndoto moja kuhakikisha kwamba tunaiondoa hii serikali madarakani. Asante, karibu sana, na labda unaweza ukajibu maswali yangu kwanza, lakini kama unaweza ukakumbuka pia naweza nikamwomba Siasa na yeye aongezee maswali yake. Siasa.
Na nashauri tuende na mtu mmoja mmoja, maana sina simu ya kuandika, naweza nikasahau. Kwa hiyo naomba nimalizane na wewe, tutaendelea kwa utaratibu huo.
Okay. Okay. Okay.
Jambo la kwanza, sisi tulifanya utafiti kama chama, tukaona siasa za dunia sasa hivi zimebadilika. Siasa za dunia zimebadilika na Gen Z ndio kila kitu, ndio watu ambao wanaamua leo na kesho yao, kesho ya mataifa, kesho ya dunia, na ni watu ambao huwezi kuwadanganya. Gen Z wana access ya kupata informations za nchini kwao na mataifa mengine, na wanaweza kulinganisha namna wanavyoishi kwenye nchi yao na wenzao wanavyoishi kwenye nchi nyingine, rasilimali zilizopo nchini kwao, rasilimali zilizopo nchi za nchi nyingine, na wakatathmini maisha yao. Kitu ambacho Chadema tulikiwini sana ni hicho, kubeba ajenda za watu. Hiki chama tuna kauli mbiu ya People's Power, nguvu ya umma. Maana yake ni kwamba sisi tutatekeleza ile umma nini unakitaka. Sasa tofauti na vyama vingine kama chama tawala, ukiangalia ni watu ambao ni chama ambacho kimekuwa hakitaki kubadilika, hakitaki kwenda na wakati. Yaani tupo sasa hivi 2026, lakini fikra zao, mawazo yao na miaka ya 90 huko, miaka ya 80. Ndio maana hawaoni hatari makamu mwenyekiti wa chama chao wanamteua anakuwa mzee wa miaka 85. Sasa mzee wa miaka 85
Sijui ni mimi tu nimekupoteza Lienda.
wa chama.
Mnamsikia?
Sasa wakati wao makamu mwenyekiti wao na miaka 85, Chadema makamu na mitano kijana John Heche. Kwa unaweza ukaona hata Heche ukimsikiliza na Wasira ukimsikiliza, unaona ni watu wanaongea vitu viwili tofauti kabisa. Heche anakuwa ni rahisi sana kusikilizwa na kueleweka na watu kwa sababu anazungumzia ajenda za sasa na za kesho, kwa sababu yeye mwenyewe pia kesho yake ni ndefu. Yaani samaki hawezi akawa mtetezi Wa haki za tumbili, nyani. Samaki anakuwa champion wa kutetea haki za samaki, kama ilivyo ngedere anakuwa champion wa kutetea haki za ngedere. Sasa unapotaka ngedere atetee haki ya samaki inakuwa changamoto kidogo. Wasira hawezi kutetea haki za vijana ambao wanaona bandari zao zinaporwa, mbuga zinauzwa, madini yanaondoka, nchi inabakia matundu matupu. Wasira hawezi kuiona hiyo kesho ndefu, kwa sababu ye mwenyewe kesho yake ni fupi. Lakini kiongozi kijana anajua mimi kesho yangu bado ndefu sana, atakuwa sensitive kwenye kila jambo linalofanyika kwenye taifa lake, hususan kwenye rasilimali. Sasa huyo ni makamu mwenyekiti, nimewalinganisha wa Chadema na wa CCM. Twende katibu mkuu. Katibu mkuu wetu sisi Chadema ni John Mnyika, ni kijana yule ana miaka 45. Katibu mkuu wa CCM ni Mama Asha Rose Migiro, ana miaka 65 around hapo. Sasa unaweza ukaangalia kwa CCM unakuta ni chama fulani kina genge la wazee ambao hawa wazee hawawezi wakapigania haki za vijana, hawezi wakaongea lugha moja na vijana. Ndio maana hata maandamano yaliyofanyika Oktoba 29 wanatafuta kuangalia kwamba Chadema ndio tumepeleka watu barabarani, tumesababisha, lakini hakuna. Yale maandamano yalikuwa ni organic kabisa, watu wameelewa nini haki zao, wanaelewa nini wanaporwa, nini wananyimwa, wanajua siasa ya nchi yao. Ukweli ni kwamba sisi tulifanya kazi kubwa sana Chadema kuwa
Nadhani network yake sio nzuri au kuna mtu anamchezea hapa.